Taifa la Kenya limeendelea kujiunga na mataifa mengine katika kampeni dhidi ya dhulma za kijinsia kwa siku ya tatu mtawalia. Kaunti tofauti nchini zikijitokeza na kujiunga na kaunti zingine kwenye kampeni hii. Ikibainika wakati wa kampeni hii ya dhulma za kijinsia katika kaunti ya Mandera kuwa mwanamke mmoja kati ya watatu hudhulumiwa kila siku. Viongozi wa kaunti hiyo ya Mandera wakihamasisha wanaopitia dhulma hizi kupiga ripoti katika vituo vya polisi ili kupata msaada badala ya kukaa kimya.
Is about more than just awareness. It is about accountability, education, and taking action, ensuring that survivors' violence are not silenced, but supported.
This century and this age, we should not be talking about violence against women and girls. What happens is that those are cultural issues, and will, as a county government and through the ministry, will make sure some of these serious cases of violence against mothers and girls actually come to an end.
Kwingineko katika kaunti ya Taita Taveta, takwimu za mwaka huu wa 2024 kutoka idara ya afya na asasi za usalama katika kaunti hii zikiashiria kuwa idadi ya visa vya dhulma za kijinsia vimeongezeka kutoka 304 mwaka jana kufikia 517 mwaka huu.
Na hapa Taita tumekuwa na sifa mbaya kwa huu mwaka na mwaka jana za kitu inaitwa incest, baba anabaka watoto, mjomba anabaka nini, zimekuwa ni kesi nyingi. Ukiangalia hizi kesi ambazo zimetajwa hapa za GBV defilement, nyingi, idadi kubwa ni wale wazee wamebaka watoto wao.
Nafurahi tukiwa hapa leo, nimeona kina mama ndio wengi ndio, lakini nimeona kuna wanaume wako hapa na nimeona pia kuna vijana wako hapa. Because hii mambo si ya wanawake peke yake. Hii mambo ni ya jamii yote mzima.
Hali sawia ya kuadhimisha kampeni hizi ikishuhudiwa katika kaunti ya Narok, eneo la Kilgoris. Wakazi wa Narok wakishauriwa kuachana na mila potovu ambazo zimetajwa kama chanzo cha dhulma hizi.
Kuna wanawake wameuawa. Hili ni jambo la kusikitikia sana na tunaomba vyombo vya serikali kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na swala hili wameweza kutiwa mbaroni na kuadhibiwa vilivyo. Mambo mengi ambayo yanatendeka, ambayo yanadhalilisha haki za wanawake hutokana na mila, desturi za zamani, na jambo hili litakuja kuisha kwa sababu tunafanya uhamasisho.
Mary Kyalo, Undugu TV.